Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuiamini KTN News. Katika taarifa nyingine ni kwamba wasomi wa jamii za Marakwet na Keiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameamua kushirikiana kusaka suluhu ya wizi wa mifugo ambao umesababisha ukosefu wa usalama katika eneo la bonde la Kerio, ambao umesababisha ukosefu wa maendeleo na watu kuuliwa. Baadhi ya mapendekezo yao ya kukabili wizi huo ni kujengwa kwa shule na kusajiliwa pia kwa wanafunzi shuleni hasa wa jamii za Pokot, Marakwet na Tugen, mikutano ya amani, vilevile kutekelezwa kwa miradi, vilevile pia jamii kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa amani. Gavana Wesley Rotich amebainisha kwamba viongozi wa eneo hilo wamekuwa wakiweka mikakati ila hakuna suluhu ambayo imepatikana.
It is within us. When you have a problem, you solve from your head. When our community has a problem, we use our hearts to solve the problem. So I therefore want to submit to all professions that let us solve the problem using our hearts. Let us go home, as people have said.
Na sasa viongozi kweli, mlikuwa wapi tukikata nchi yetu na hatujakata Pokot? Kweli hamjaweka barabara huko, mliweka yetu, ndio hii mnaongelelea njiani yetu, na wao wako wanapanga vile wanakuja kuua sisi. So kitu yenye iko mtukatie barabara huko Pokot, na mtuangalilie hii watu wenye mmepeleka huko chini, hawa maaskari kweli. Jana penye bunduki ililia kwa Mongili huko juu, si wako huko chini, si wako huko chini, hakuna kitu wamefanya. Watoto wameuliwa na askari wako huko chini.
Once our professionals have taken charge properly of the transformation, Baringo professionals will do theirs. Tukono. The Turkana will do theirs. They will elect some leaders who will now join with ours to carry out the mission. With the government behind us, support and agencies that we want to help us transform the Pokot.
Mwenyekiti wa muungano wa kimataifa wa